Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yeah man.
Na imehit. So ni kuamini tu, I'm a believer. Lakini pia nilichokuja kugundua ni kwamba kama hivyo. Na unajua ukiimba nyimbo ya Kiswahili na nyimbo ya Kiingereza, nyimbo ya Kiswahili inakuwa ni rahisi sana kucatch. Yani Kiingereza kidogo inachukua muda.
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 Kwa hiyo lazima isikilizwe.
Ehe, kwa sababu mtu asikize. Mwanafu usiombe Kiingereza chenyewe ukute Kiingereza kama cha kwenye All Night. Kuna wengine wanasema akasemaje huyu?
So unajua of course I'm young, I guess sote ni young pale lazima wana.
She like my swag, of course I'm young.
Yeah man.
Yeah.
Yeah.
And I know how to play with my tongue.
My yeah.
Ooh, yeah. She got it.
Wanajua kucheza na ulimi baba.
Umeona, so niligundua hivyo, lakini pia sikufich kwenye bedroom nilipata umeona nikasema no, lakini Watanzania wengi sana sasa wanaongea Kiingereza.
Yeah man.
So let me try this.
Yeah.
Lakini pia naamini itakuwa ni nafasi ya kutangaza muziki wa Kitanzania mbali zaidi, kwa sababu of course naimba Kiswahili. Kiswahili sasa imekuwa lugha kubwa sana, tunakipromote Kiswahili, tunatangaza Kiswahili, lakini trust me, ili tuweze kwenda global zaidi, ili tupasue mipaka ambayo wenzetu Nigeria wanafanya kila siku, lazima tuchanganye na maneno ya Kizungu ambayo mtu ataelewa. Of course unaweza kuweka maneno ya Kiswahili ambayo mtu akisikia kabisa, yes, I'm proud of my language, I'm proud of my country na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini ukiwa kuimba Kiingereza haikufanyi wewe uonekane sio Mtanzania. Haibadilishi wewe sio Mtanzania, wewe utakuwa ni Mtanzania tena mzalendo kabisa, lakini you just love your music, you want music to go there worldwide, to cross over. So ili iweze ku cross over lazima uimbe lugha ambayo ni universal language, kila mtu anaelewa, Wachina anaelewa, Waarabu wanaelewa, Wafilipino, so kila mtu Wahindi, ushaelewa bwana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So that's the way you promote your culture, that's the way you promote your country. So mwanzo nilikuwa nahofia, lakini nilipokuja nilipotoka kwenye album Afro East ikanifunza kitu sana. So ikanifunza ngoma zote za kizungu zimehit na so ikanipa moyo, nikasema wow, now it's time to go.
Yeah.
So sasa hivi nakaa naandika tu, sina pressure, ndio ikitoka itahit. Right now when I'm talking to you, All Night ndio nyimbo namba 1 sasa hivi on trend.
Yeah man. Fanya kitu na Bob Marley. So nikashtuka kidogo kwa sababu kila mtu anajua kama Bob Marley hatunaye tena.
The guy is dead.
Sio umesoma najua lakini wapo kina Damian, unajua watoto wake na vitu kama hivyo.
Yeah, man. Yeah.
So nikasema nitakuja kumuuliza Konde. Ni kwamba umefanya ngoma na Bob Marley au umefanya ngoma na watoto wa Bob Marley kwa sababu nao ni wasanii?
No, Bob the legend. Unajua music wenzetu na huko 7 tofauti kidogo. Hapa juzi umesikia Vybz Kartel ametoa ngoma, ametoa album, lakini he's in jail.
Yeah.
Ushaelewa? So watu wanarekodi sana, yaani wanarekodi mno, lakini pia music ni nini? Sio mwisho wewe eti wewe ukifariki ndio basi muziki wako usiwepo, utakuwepo. Kuna nyimbo ambazo kwa mfano mimi nilivyo nikupe mfano leo. Mimi na nyimbo zaidi ya 100 ndani sijatoa. So ina maana kama leo ikiwa ndo siku yangu imefika ya kuondoka, nikiondoka zile nyimbo zitakuwa lazima zitatoka tu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so kuna album, upcoming album ya Bob Marley ambayo itashiriki wasanii tofauti tofauti wa Afrika kama kina David, kina Wizkid watakuwepo kwenye album.
So Harmonize is in it batari.
Yeah.
Man, hongera by the way kwa hiyo kitu kwa sababu it's flooding.
Bless.
Yani unajua Tanzania is going there. So bonge moja ya kitu man.
Yeah. Yes sir.
Yeah, ni bonge moja ya kitu kabisa.
Yeah. True that. Man, baada ya performance yako kwenye Kombe la Mapinduzi ile, kuna kitu ulitease kwenye Insta story yako.
Alafu Harmonize Yanga wametoka draw na wakatamiwa kwa nazidi kuwatafuta tu pale juu.
Unawapa habari yao, sio? Kuna kitu ulikitease pale.
Mimi kama shabiki wa Yanga siliziki na performance ya kocha. Atolewe.
Kodi kocha tena sasa hivi.
Sisi ndo anapanga kikosi kibovu.
Wewe mimi wewe.
Atolewe, mna kocha mbovu.
Hamtakubali.
Ah, turudi kwenye issue yetu. Kuna kitu ulikitease.
Kocha ndo anazingua. Hamna kocha, atolewe mbovu.
Mtakubali.
Ah, hapo itabidi mkubali tu. Kuna kitu ulikitease Insta story kuhusiana na kuachia video 100 mwaka huu.
Jamaa kocha wabovu hapa.
Alafu tena hapa katika story zetu umezungumzia kuwa na ngoma zaidi. Nijue huo mpango wa kuachia videos 20 mpaka sasa hivi umefikia asilimia ngapi so far?
Kocha ni mbovu.
Ah, achana na kocha sasa.
Usajili, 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 usajili wote wa.
After start. Alafu sio suluhu tu, yani mmerudi, wamerudisha.
Tunachomoa.
Tupige story kwenye hizo ngoma 100, videos 100 ambazo anasema Gray.
Yeah.
Yeah.
Lakini kocha ni mbovu. Okay. Niko Zanzibar, of course I've been shooting videos. Sio 100.
Okay.
Unajua tu zile, unajua
Yeah.
Konde ni timu kubwa sana na kuna mashabiki wameweka kama waya si utatuua, unajua.
Video 100.
So muda mwingine lazima uwape hope, uambie kwamba yo man, this year is going to be crazy.
Yeah. Yeah man.
Ushaelewa, lakini sio video 100. Of course na shoot kwa sababu timu nzima tuko kule, kina Ibra, kina Kantubu, kila mtu kwa shoot video zake kule.
So that's what it is. Lakini pia mi sio msanii ambaye anatafuta ngoma ya kutoa. Mimi ni msanii ambaye anachagua ngoma ya kutoa. So yeah, ngoma nazo nyingi. Hata hizo mimi inaweza ni kidogo. Yeah, of course.
Na hizo videos.
Kwa sababu mimi siamini kila ngoma nitakayo record ni hit. Kwa sababu labda nitakuwa ni malaika.
Okay.
So na record ngoma afu nachagua kwamba, oh, this is the best. That's me. Hiyo ukiwa kila ngoma urekodi moja unataka utoe, mbili unataka utoe, na huwezi kupatia kila mara.
Yeah.
Kuna wakati utarekodi ngoma mbaya afu utajiona nzuri unataka kutoa.
Yeah.
So me what I do is na record ngoma nyingi, so nipate wakati mzuri wa kuchoose wakati huu na wakati huu.
Yeah. Speaking of videos hizo hizo pia, by the way, hongera sana kwa video kali sana ya All Night. Ni bonge moja ya video. Uliplan kuonesha dunia, unajua, the beauty of Tanzania.
Yeah.
Uliplan kuonesha dunia kama Tanzania, Zanzibar inaweza ikawa ni tofauti hata zaidi ya Mexico, zaidi ya Brazil na vitu kama hivyo. So ukaamua kufanya video hapa ili dunia pia ione, kwa sababu you're going global, unajua watu wengi wanaona vitu na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ni take off au ni green light kwamba from today au from All Night video kwa video nyingine zote za Harmonize zitakuwa zinashutiwa Tanzania ili kuendelea kuonesha uzuri na the beauty of Tanzania.
Of course most of the video nitakuwa na shoot, lakini haiwezi kulimit kwamba basi video zote ni shoot hapa hapa. Mimi nadhani tu ni wakati wa kuwa proud na nchi yangu, lakini pia ni wakati wa kuwa proud na muziki wangu na Tanzania.
Mike.
That's what I can say. So yeah, my plan was to show the world like this is Tanzania and hapo naitwa Zanzibar, it's over Mexico, over Brazil, over Colombia, over everywhere.
Yeah.
Kwa sababu you can see it.
Yeah, man. Yeah.
You can see it. Mtu ni wachache sana ambao wanaamini kwamba video tulishoot Tanzania, Zanzibar.
Okay.
Yeah.
Na hizo videos ambazo Gray amekuuliza 100, japo umesema sio 100, it was just for hope kwa ajili ya mashabiki na vitu kama hivyo. Ni zote zimeshutiwa na
Red Shot Production.
Red Shot Production.
Yeah.
Zote.
Yeah.
Okay, najaribu connect matukio. Najaribu connect matukio ya mashabiki wa Harmonize, najaribu connect matukio ya mashabiki wa muziki wa game ya Bongo Flava, najaribu pia connect na comments ya Country Boy kwenye teaser akati tuna post ile teaser ya Anajikosha ile video before hujaitoa kabisa. Comment ya Country Boy kwenye ile post yako ilikuwa ni kwamba tutashoot video nyingi sana, afu akatag Red Production, sijui nimesoma. Nikaja kusubiri nikasema hizi videos 100 ambazo nasema Harmonize kama zitashutiwa pia na Red Production, nitamuuliza hii kitu kwa sababu ndio story ambazo zimekuwa mitaani pamoja na kwenye mitandao. Ni kwamba Red Shot Production ipo chini ya Konde Music Worldwide.
No, hapana. Red Shot ni Red Shot, ni kampuni ambayo inajitegemea.
Yeah.
Lakini kumekuwa na urahisi kwenye kufanya kazi zangu. Urahisi kwa namna moja ama nyingine ni kwamba mimi na vision. Unajua mimi nikiwa natunga wimbo, natunga wimbo alafu pia natunga na picha ya video. That's what nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. So director is very flexible, na kampuni pia kwa flexible kufanya kazi na mimi. So nimeona kuna urahisi, na ndio maana muda wote huwa nawapa shout out kwamba shout out to Red Production na vitu kama hivyo.
Yeah.
So Red Shot Production ndio video production ambayo iko under Konde Gang, but it's a good video production na almost video zangu nitakuwa na shoot na Red Shot.
Yeah. Baada kwa watu wengi sana kuongea kitu chako.
True that.
Lakini nikikumbuka nilipotoka
Yeah.
ni pagumu sana.
Yeah.
Nilikuwa nikienda kurekodi, sawa, watu wanakubali sauti, lakini shida ilikuwa ni miguu, mtu unakataliwa.
Yeah.
Ndio maana nilipoambia wazazi wangu hawakuweza kuamini, lakini nilijaribu kuwa force kuamini kwa sababu nimewambia kwamba katika akaunti yangu nimeposti.
Yeah.
Jaribu kuwa force kuamini kwa sababu nimewambia kwamba katika akaunti yangu nimeposti, hali yangu inaonekana, mtu akikagua anaona.
Yeah.
Kwa Harmonize kama kaamua kunitext mimi, basi amekubali jinsi nilivyo.
Manake amekubali. Yeah.
Yeah.
Wazungu kuweza kuamini.
Yeah.
Na chanzo cha wazungu mimi kukataza muziki ni kwa sababu ameona nimekataliwa sana. Lakini nashukuru. Brother Harmonize, Mungu akutunze.
Ah.
Man, nyamaza sana.
Wazungu wanasema au.
Yeah. Tutapiga story pia na ANJELA baadaye wakati she's trying to get up herself together, au sio?
True that. Yeah.
Tupige story hapa na Konde na Harmonize. Harmonize bana, umefanya, by the way, before tuendelea pia hongera kwa kutokea kwenye listi ya wasanii bora Afrika 100 kutoka kwenye kituo kikubwa sana cha TV Africa Kutoka Ghana kinaitwa WhatsApp TV, unajua.
Oh yeah?
Yeah man, umetokea pale kwenye list ya wasanii bora 2021 2020 wa Afrika. Uko pale Harmonize, bonge moja ya kitu. Hongera sana kwa hiyo.
Shukran bwana.
Hizo records ambazo unaziweka kila siku, kwa sababu umekuwa ni mtu wa kutengeneza records tu, unajua. Records zinakuwa inspired na nini? Yaani ni vipi vinafanya hizo records ziendelee kuwa settled na Harmonize hadi tunazidi kuona kama hivi umetuambia Bob Marley sasa hivi pia upo kwenye list ya best top African musician na vitu kama hivyo. Hizi records zinakuwa influence na kitu gani, Harmonize?
Nadhani support tu ya wadau, tukifanya kitu kidogo na kukuza kidogo. Pia work hard, lakini pia kumuomba sana Mungu, kumtanguliza Mungu. Nadhani yeah, unajua, yani nadhani hiyo ndio silaha, yani kumtanguliza Mungu, kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kutokata tamaa, kutokusikiza miluzi, na pia kufollow your dream.
Sema sauti ipo chini kidogo, yeah. Yeah, hapo fresh.
When you follow your dream unakuwa uko tayari kusacrifice na kufanya kila kitu. So yeah, that's spirit that I have.
Oh, yeah. Man, All Night pia ni goma fulani, turudi kidogo kwenye joint, ni goma fulani unajua mizuka mingi na vitu kama hivyo. Kuna craziest moment ambayo unaikumbuka so far wakati mko kwenye studio session?
Weza mimi naona kwamba nimerekodi almost dakika 40 tu sana. Saa 8 hiyo siku. Yaani tulikuwa tunafanya project nyingine tu, alafu B-boy akaplay beat, nikasikia nikapata vibe la hatari. So tukaua dakika 0 dakika 40 tu, yani we done with the song. Alafu nimekuja kesho yake nikafanya kuja kufanya touch up tu, yani kama unajua sana lugha ya wenzetu hiyo.
Lazima uje usikie hivi jana hizo rekodi ni kile. Yeah.
Usikize una correct, lakini ukisikia yai ni very simple yai, she say she don't wanna leave me lonely.
Yeah man.
She like yes, kila mtu anaweza kaimba she do, she do, she
Kiingereza fulani cha Kiswahili yani.
Yeah.
do, she do, she do, she do, she don't want nobody.
Kabisa. Anaingia ANJELA sasa hapo wewe.
Ndio pakaja kusikia one time for my baby, two for my baby, three for my baby all night.
Yeah man.
Yeah.
Bonge moja la chorus.
Ni courage gani Harmonize ambayo uliingiwa au ilikupata the first time unafanya ngoma ya Kiingereza the whole song, sio kuweka mistari ya Kiingereza kwenye joint, no, kufanya wimbo au track ya Kiingereza, kwa sababu tukianza na Bedroom is a hit song man, na imekuwa ni Kiingereza mwanzo mwisho. Tukianza na tukienda kwenye Good Good bonge moja ya joint, tukienda kwenye Fall in Love hit, tukija sasa hivi kwenye All Night hit.